Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina wananitaga Mesha. Leo niko pande za Mwanza, sehemu moja maarufu sana Mwanza. Na sehemu hii bwana ni sehemu maarufu, na mara nyingi ambavyo napita sehemu hii huwa naona watu wanapiga picha tu. Muda wote watu wanapiga picha, watu tofauti tofauti wanapiga picha. Nachojiuliza kwamba yule anayepiga picha ni mwenyeji au ni mgeni, kwamba amefika mara yake ya kwanza na anaona apige picha mahali hapa. Nataka nipige story na wanaohusika kuwapiga picha mahali hapa, na je, kuna gharama gani zozote ambazo unatumia wakati unapiga picha? Njoo.
Pasta.
Hey bro, inakuwaje?
Mambo vipi?
Shwari.
Kuna nini kiongozi?
Wanakuitaga nani?
Mimi wanaitaga Mkama Gamba.
Nani?
Mkama Gamba au Shemasi.
Kutokea Mwanza, si ndio?
Kutokea Mwanza, jijini Mwanza kwenye samaki.
Ehe, wewe unahusika na nini hapa kwenye samaki?
Mimi hapa ni mpiga picha wa kawaida.
Unimpiga picha.
Yeah.
Hem, tuambie, mara nyingi ninapopita mahali hapa huwa naona watu wanapiga picha tu, wanapiga picha na ni watu tofauti tofauti. Hem, niambie, ni mwenyeji ambaye anapiga picha au ni mgeni ndo ambaye anafika na kupiga picha?
Yaani kwa huduma ya picha haijalishi wewe ni mwenyeji au ni mgeni, kwa sababu picha ni kumbukumbu kwa kila mtu. Hivyo haijalishi. Unaweza ukapiga picha wewe ni mwenyeji au mgeni. Yote yanawezekana.
Na kwa idadi ya chini ya watu ambao wanapiga picha mahali hapa kwa siku wanaweza wakawa ngapi?
Kwa ujumla, aisee ni ngumu sana kukadiria.
Kwa kukisia yani.
Sababu inategemea. Kuna siku zingine ambazo watu wanaingia sana. Mfano siku za sikukuu watu wanakuwa shazi.
Bwana, niko nampiga picha ambaye anahusika hapa samaki samaki Mwanza. Tupo Mwanza bado naenda kupiga story. Kuna mshikaji mwingine yuko huko anaendelea kupata picha, ngoja nimuingilie. Nakwaje bwana?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh mwanangu.
Bwana, wewe ni mara yako ya ngapi kufika Mwanza?
Mara yangu ya kwanza ise.
Mara yako ya kwanza. Na ndio umeona uje upige picha hapa.
Eh bana. Eh bana, nimeona ni
Kitu gani kimekusukuma mpaka uje ufike hapa samaki samaki?
huyu samaki. Ni huyu samaki ndo amenivuta nije nipige picha hapa ise.
Na picha yako ukipiga lengo ukafanyie nini au ukamwonyeshe nani au
Ah, yani ni kupiga tu kuweka kumbukumbu yani.
kwamba ulifika Mwanza?
Eh bana.
Umesikia hiyo mtazamaji wa Masanja Television?
Kwema, safi kabisa.
Shwari. Jina.
Naitwa Ahmadi Saidi Chibihi.
Una miaka mingapi unapiga picha eneo hili la samaki samaki?
Eneo la samaki lina miaka sasa hivi toka samaki na siku mbili niko hapa. Toka samaki na siku mbili niko hapa.
Yaani toka huyu samaki amewekwa na siku ya pili, wewe upo hapa.
Ya siku ya pili niko hapa Chinga hii. Hii mimi naitwa Chinga Boy.
Wewe unaitwa Chinga Boy.
Toka Mtwara huko.
Na ulitoka Mtwara mpaka kuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kupiga picha tu kwenye samaki.
Nilipitia Mbeya, nilipokuta fursa hii hapa nikakaa hapa hapa kuweka kambi hapa.
Hebu niambie mafanikio gani unayapata wakati unapiga piga picha watu kwenye samaki samaki hapa?
Tuwe tu wazi, mwanzoni kulikuwa na mafanikio mazuri sana, lakini sasa hivi biashara imepungua kwa ajili ya simu. Kila mtu akija akwambia na simu yangu, kila mtu akija akwambia na simu yangu. Kwa hiyo biashara inakuwa wachache kwa watu wachache hivyo hivyo. Kitu nashukuru Mungu.
Unaniambia biashara imekuwa mbaya kwa sababu kila mtu ana smartphone mkononi.
Ana smartphone akija na simu yangu.
Kwa kupiga picha kwenye kamera inakuwa ngumu.
Ni wachache sana hivyo hivyo tunaokota okota kwa sababu ndo kazi tuliopangiwa hiyo.
Hebu mwambie mtu anayekutazama sasa hivi kupitia Masanja TV, hajaifika Mwanza bado na anatamani afike Mwanza, unamwambia kitu gani?
Mimi niseme tu ukweli, kama hujawahi kufika Mwanza, unaweza kaja hapa katembelea, kaangalia fursa hiyo, kapiga picha kama kumbukumbu, kaenda nazo. Na sio hapa tu, Mwanza kuna vivutio vingi. Kuna Kamanga, kuna sehemu moja, kuna jiwe kuu pazuri kabisa. Anaweza katembelea humo, kapata kumbukumbu ya nini ya jiji la Mwanza. Hii ndio kivutio cha Mwanza hiki. Sasa
Jumla ya miaka au siku ambayo sanamu huyu amewekwa ni muda gani? Na wewe umeniambia toka siku ya pili
hivi ana miaka kama 10 na ana miaka 10 sasa hivi.
miaka 10. Kwa hiyo toka miaka 10 wewe upo.
Niko hapa hapa, sijaondoka, sijabanduka jamaa wangu. Ni hapa hapa.
Safi, mzima, salama.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema, ni mara yako ya ngapi kufika Mwanza?
Ni mara yangu ya tatu.
Mara yako ya tatu. Kitu gani kimekusukuma uje upige picha hapa? Na ulishawahi kuja kupiga au ndo mara yako ya kwanza?
Yaani hapa ni mara yangu ya kwanza, maana hapa kuna mandhari mazuri, kuna samaki hapa anatema maji. Yaani ni kitu kizuri, nimependa mimi mandhari ya hapa Mwanza.
Kwa leo kuja kupiga picha ni mara yako ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kabisa.
Umesema ni mara yako ya tatu sasa hivi umekuja Mwanza. Hizo siku nyingine hukupata nafasi ya kupiga picha?
Sikupata nafasi kabisa. Lakini kwa leo nimepata nafasi na mimi nimeona nitembelee mandhari hii nipige picha moja angalau.
Unawaambia nini watu ambao hawajafika bado Mwanza? Wewe ushafika hapa.
Mimi hapa nawaambia karibuni Mwanza, yani Mwanza ni pazuri. Kwa mfano unaweza ukawa sehemu nyingine ukitaka kuangalia hapa maeneo yalivyo, mazingira mazuri. Yaani kuna vitu vizuri hapa Mwanza kwa kweli. Yaani unapata hamu ya kuendelea kukaa maeneo haya.
Bwana, asante sana. Masanja TV iko Mwanza, na kumbuka sehemu ambapo tupo Samaki Samaki, sehemu moja maarufu sana ambapo watu wakifika mahali hapa huwa wanashawishika au wanavutiwa na eneo hili, samaki anavyomwaga maji hapo.
Mimi wananitaga Meshak, nyuma ya kamera anahusika Enos_music kwenye akaunti yake ya Instagram. Bado tupo Samaki Samaki.
Yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza, na umetokea mkoa gani?
Mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera. Hem, niambie kitu gani kimekusukuma uje hapa Samaki Samaki au samaki?
Sinakuja kuangalia tu.
Umekuja
Kuangalia jinsi
na katika kuangalia kwako kote una make kitu, yani unahakikisha kitu gani ambacho hukosi? Picha.
picha. Niende nayo. Niende na picha.
Yaani lazima upige picha ili ukawaonyeshe huko mkoani kwamba jamani na mimi nikuwepo Mwanza. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Renata Faustini.
Nani?
Renata Faustini.
Wewe ni mara yako ya ngapi kufika Mwanza?
Mimi ni mkazi wa Mwanza kabisa.
Na umemleta nani huyu?
Mama yangu mzazi.
Mamako mzazi. Aje apate picha hapa ya ukumbusho, si ndio?
Ili akiondoka niwe namuona hata picha yake na furahi tu moyoni.
Bwana, asante.
Masanja Television, we do gospel.